Marhaba. Habari. Hello, salama salama.
Tupige basi na sisi tupige baadaye.
Tutapiga picha. Leo nipo bungeni. Huyu ni Baba Levo, yuko na baba yake mzazi Diamond Platnumz. Ndugu Baba Levo, jina lako maarufu ni nani la bungeni?
Bado ndio huko
Kibarabara.
Kibarabara.
Mimi hata kibarabara.
Na huyu ni mke Baba Levo ambaye alituahidi atamuoa kabla ya bunge.
Nimemuoa tarehe 28.
Tarehe 28 amemuoa.
Yeah.
Una maswali ya kumuuliza Baba Levo?
Hakuna swali lolote.
Leo kwa mara ya kwanza Baba Levo amejitambulisha bungeni. Unajisikiaje ndugu Baba Levo?
Mimi najisikia raha mustarehe na niko hapa na familia yangu na ndugu zangu, so nina furaha kubwa sana ndugu yangu. Niko na mzee wangu.
Baba Levo ni mtoto wa kipekee ambaye
Unaona niko na mzee.
Levo kwanza watu wamjuaje Levo?
Levo njoo huko, unajificha ficha wewe.
njoo njoo. Baba, sikiliza, Baba Levo sisi tunamuita Tingatinga, amechonga barabara kwenye familia yenu.
Yaani neno Baba Levo limetokana na huyu bwana Levo.
Leo hii kuna mbunge kwenye ukoo wa kwanza. Unatuahidi nini sisi ambao tunakutazama?
Anaweza kutoa ahadi huyu.
Mimi sina cha kuahidi, labda yeye ndo atoe.
Umjui Levo.
Basi ndugu mtangazaji, kutoka hapa bungeni Dodoma, sisi wanasema kwamba sisi Wasafi tuko wawili sasa hivi.
Kutoa ahadi.
Ndugu Diamond, unajisikiaje familia ya Wasafi kuongezea kwenye jengo takatifu? Hili ni jengo takatifu na Baba Levo ana siri, kuingia humu is not a joke.
Yeah.
It's not a joke. Hili ni jengo takatifu. Ndugu Diamond Platnumz, unajisikiaje kuongeza mwanafamilia mwingine kutoka Wasafi? Na baada ya hapo tunakuomba harakati zako tujue, baada ya Baba Levo anakuja nani?